Naam, karibu tena mtazamaji katika kipindi hiki cha Afrika Mashariki sehemu ya tatu. Na katika ukanda huu wa Afrika Mashariki wengi huwa wamezoea kwamba endapo kutakuwa na migomo kama walimu kuweza kususia kazi ndiposa shule huwa zimefungwa, lakini katika taifa la Cameroon magharibi mwa bara Afrika shule zimeweza kufungwa kutokana na kwamba wanafunzi wanahofia usalama wao. Kwa mengi zaidi, Martin Kosgei na maelezo.
Shule nyingi katika mji mkuu wa eneo la magharibi mwa Cameroon zilisalia kufungwa juma hili huku shinikizo za wakereketwa zikianza kutekelezwa. Jumatatu ilikuwa siku ya kwanza ya kufunguliwa shule kwa muhula wa mwaka 2017 na 18 baada ya likizo wa mwezi wa Agosti. Hata hivyo, wazazi wengi waliamua kuacha watoto wao majumbani wakihofia usalama wao. Wakereketwa hao wameshutumu serikali ya Cameroon kwa kuzima juhudi zao za utawala au kujitenga katika maeneo mawili ambako lugha ya Kiingereza huzungumzwa. Wamekuwa wanadai kutengwa.
The challenge is for us to get our politics right. We have failed to get our politics right. We failed to press the necessary pressure points, political pressure points, for us to sit on the table and get the dialogue going. Unfortunately, the complaints of Anglophone Cameroonians have been not only shortchanged, but has been franchised to the streets in such a way that what the kind of noise and kind of information we get is what you get from street thugs.
Kumekuwa na polisi wengi katika shule chache zilizofunguliwa siku hiyo, huku maafisa watawala wakisema walitaka kuhakikisha hakuna waandamanaji wataotatiza masomo yao. Siku tatu kabla ya kufunguliwa kwa shule, makumi ya watu wa jamii wanaozungumza Kiingereza nchini humo waliachiliwa kutoka jela. Katika juhudi ambazo Rais Biya anayetawala taifa hilo linalozungumza Kifaransa kwa wingi alitaka kuzima miezi ya taharuki. Baadhi wameshutumu maandamano hayo wakitaka mazungumzo ya kisiasa kutanzua mzozo huo. Baadhi ya wanafunzi wanasema wana wasiwasi kuhusu hatima yao, wakisema tayari wamechelewa kwenye mtaala wapo wa masomo tangu mzozo huo ulipoanza mwaka jana.
It's affected me a lot because I've lost a whole year. I was supposed to be like a university student today, but I'm still in high school just because I couldn't finish my year in the high school. So it's a very big challenge for me, and seeing that today schools are not resuming effectively, I'm very worried. I don't know. The government has to do something very quick for us to resume school, because those of us who don't have means to go to other francophone areas, it's a very big challenge for us staying at home.
Wakereketwa hata hivyo wamesisitiza hawatasitisha mgomo hadi serikali ishughulikie matakwa yao. Martin Kosgei, Afrika Mashariki, KTN News.
Na hebu sasa mtazamaji, tugeukie masuala ya mazingira hasa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ambapo marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki ilianza katika taifa la Rwanda, kisha ikakuja katika mji wa Zanzibar nchini Tanzania, na sasa imebisha hodi na kuanza kutekelezwa nchini Kenya. Na kama anavyoarifu mwanahabari Mark Namaswa ni kwamba Mkenya mmoja kutoka eneo la Malindi ameweza kupata faida na kuweza kujipatia mkate wa siku kutokana na marufuku hii ambayo imeanza kutekelezwa wiki mbili au tatu tu zilizopita.
Marufuku ya mifuko ya plastiki inazidi kuhisiwa kote nchini Kenya, baadhi ya watu wakiona hali kuwa ngumu, wengine wakichungulia mwanya mpya wa riziki, mmoja wao akiwa John Simiyu.
Nimepongeza serikali kupiga marufuku ile plastiki. Yaani kutumia kitu kama hii.
Japo soko lake laonekana kupanuka majuzi, ubunifu wake ameunoa kwa muda sasa. Akifunga safari ya kwenda Mto Sabaki, kilomita 30 kutoka mjini Malindi, kusaka mmea wa mafunjo au papyrus reeds.
Kapu kama hii tayari ni kizuri, kwa maana unabeba kwenda nayo sokoni, haiharibu mazingira. Ni kitu ya kudumu, yani kitu kama kitu kizuri tayari.
Ufundi wake Simiyu huhitaji mafunjo yaliyo mabichi na muundo wa vikapu hufuata mapendekezo ya mteja. Kwa wakati mmoja biashara ilinoga, akipata takriban shilingi 60,000 kila mwezi, hususan enzi ambazo utalii ulinoga pwani ya Kenya.
Na msedi kama hii tayari nafanya kwa watalii kushinda zile ile plastiki zile. Naona nimefurahi sana. Hata nyingine na ile dustbin pia iko nyumbani, lakini iko mbali kidogo, nilikuwa namuonyesha pia mkafurahi. Mkaacha zile za plastiki zile.
Mimi yuko nafurahi sana naweza kupata kazi.
Kwa hivyo kina mama, ningelipendelea nyote muje mchukue chombo chenu, mnabebea bidhaa zenu kwa njia nzuri na kwa njia ya amani, bila kusumbula maskari, kwa sababu tufuateni sheria ndio vizuri.
Mbali na kuwa upenyo wa ujasiriamali na riziki, vikapu hivi husaidia katika kulinda mazingira, washikadau wengine pia wakisaidia kusafisha ufuo, hususan kwenye fuo za mashariki bara Hindi, ambayo sasa sura yake imeanza kung'aa hapa Malindi.
Zaidi ya tani 5,000 za taka huzalishwa kwa siku jijini Dar es Salaam, na mifuko ya plastiki ni sehemu kubwa ya takataka hizo. Mifuko ya plastiki imeujaza mto huu unaotiririsha maji yake bahari ya Hindi. Plastiki hizi zitaelea katika uso wa maji kwa miaka 400 kabla ya kuoza. Hivyo udhibiti wake unapaswa kufanywa kwa umakini mkubwa.
Ifikapo mwaka 2050 kutakuwepo na plastiki nyingi zaidi chini ya bahari kuliko samaki. Hivyo basi watu wanaotegemea samaki kama lishe watashindwa kupata chakula. Na hatari zaidi ni kwamba samaki wanakula plankton na wale plankton wanakula plastiki, imebainika.
Mwaka mmoja uliopita, serikali ya Tanzania ilitangaza marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki na kuondoa marufuku hiyo miezi michache baadaye.
Juzi tu tumeitwa na wizara, Mheshimiwa January Makamba ameita wadau wengi tukiwemo sisi kuweka mawazo yetu kuhusu ni namna gani hii uzalishaji wa mifuko ya plastiki unaweza ukafika mwisho.
Ninyi watu ambao mnashughulika na masuala ya sheria, mko na mamlaka ya kuweza kufanikisha swala hili la mifuko ya plastiki kupigwa marufuku hapa Tanzania liweze kufanyiwa kazi. Mnangoja nini sasa?
Niseme tu kwamba wanasheria hatungoji chochote kuwezesha utekelezaji wa sheria za usimamizi wa mazingira. Tunatambua pia juhudi za serikali na tunaamini kwa umuhimu wa hili swala watakuja na wazo zuri la kuhakikisha kwamba hii mifuko haiendelei kuzalishwa kama nchi nyingine zilivyofanya, Kenya, Rwanda na hata Zanzibar.
Zanzibar, visiwa katika Jamhuri ya Tanzania, imepiga marufuku mifuko ya plastiki takribani mwongo mmoja sasa. Lakini Tanzania bara marufuku ya mifuko hiyo imekuwa ikihairishwa na matokeo yake ni uchafuzi kama huu. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Naam, tuelekee nchini Rwanda ambapo kiongozi wa upinzani katika taifa hilo hatimaye aliweza kuachiliwa baada ya ile sokomoko ambalo liliweza kuzuka pindi tu baada ya uchaguzi nchini humo.
Mama, ceceka. D'abord mutubwire icyo tuzira, turazira iki?
Turazira iki?
Murakimenyeshwa nimugera kuri polisi.
Oya, ntabwo badukurikirana iminsi yose maze ngo tubwire.
Tujye kuri polisi gute mwaradufungiranye? Tais-toi, tais-toi Shabani. Tujye kuri polisi gute mwaradufungiranye? Mwatwaye amafaranga yose, mutwara amatelefone yose, turagera kuri polisi gute? Nta n'ijana mwadusigiye.
Okay, dutambuke.
Dutambuke, ariko ntukajye weshya abajournaliste. Mwaradufungiranye hano.
Reka kubeshya abanyamakuru ngo
Tais-toi, tais-toi. Mugafata amafaranga yose, mugafata amatelefone yose, twari kubageraho gute? Nta kintu na kimwe mwadusigiye. Abajura gusa babeshya. Niba aribyo mushaka nimufate, famille yanjye irazira iki? Icyo muziza turakizi twese.
Turashaka Mukangemanyi Adeline, Mukangemanyi Adeline.
Ni uko yiyamamaje, nashatse kwiyamamaza. Famille yanjye irazira iki? Famille yanjye irazira iki? Ndakubaza. Mama arazira iki? Abo tuvi nimwe barazira iki? Mufate niba aribyo mushaka.
niko babaza ngo bereke ko turi mu makosa se, kandi ko ari mwe muri hano mwatwibye twose, maze ngo twitabe
Tugende, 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 tugende.
atwitabe ntacyo tuzira.
Muze tugende.
Oya,
Muze tutambuke tugende. Okay, muduhe inzira.
va mu nzira
Manda zacu
Ibi byose ni ikinamico, ni ikinamico bagenderaho gusa, nta kindi, nta kirego nyacyo kirimo.
tugende.
Twazize ubusa, baratwibye byose, maze ngo twitabe nta kintu tuzira. Abantu se murabona ari abantu?
Tugende, tugende, tugende.
The police now is going in. I think they knocked and these guys refused to open. So someone is going to. They are going in. They refuse to open. Police is going in. Police is going in. Police is going in. They refuse to open. They knocked. Now operatives are now getting in.
This is Rwigara's home.